Wait, tumemwachia ile nyumba. Ile nyumba bado hata iko it's not even complete kabisa.
Ambapo ni nyumba yangu. Hiyo ni jasho yangu. It's my house.
Sawa.
It's my fucking house.
Oh, it's your fucking house.
Yes.
Oh, really? Okay. You that fucking house tumekuachia. And then unataka bado kufuatilia hii.
Hii shamba ingine.
Eh, niko naye na nilitumana kuleta kutoka ushago imeletwa.
Hiyo shamba, hiyo title deed.
Lakini hiyo title deed niko naye na iko na jina ya msichana wangu na I can pick up from there.
Na wewe nani anafaa kuona aibu?
Ungekuwa umelipa mahari Nonsense,
Wewe ndio unaguide msichana wako vibaya.
Na wewe mbona unakaa
Wewe ndio unaguide msichana wako vibaya. Mwanamke mkubwa ana tabia kama hizi. Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Simu yangu.
Kuja hapa. Nafanya nini kwangu? Eh? Nafanya nini kwangu?
Babe, tulia. Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Ngoja bro. Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys leo unajua ile siku tulikuwa kwa kina kwa Lucky ile nyumba yako, kuna venye mama Whitney alisema ile title deed nyingine iko home.
Yeah, Yeah.
So unakumbuka hivyo? Yeah. So sijui kama mlienda mkaichukua ama iko namna gani. So guys leo tumekuja hapa hivi tunataka tujue kama hiyo title deed ilikuja upee Lucky ile shamba ingine. So unajua ile yenye mlirudisha ni ile mahali ile nyumba mlikuwa mmejenga na mko mmeambia Lucky. So kwanza nataka niwasalimie kwaje.
Hebu sikia nikwambie. Mimi wewe unaniitia vitu za maana. Kama umeniitia ujinga yenye ulikuwa umeniitia tutakosana. Kindly. Sitaki ujinga. Leo sitaki ujinga kabisa. Go straight to the point tumalizane na hii mambo.
Sasa si basi uboke salamu. Upoke salamu.
Salamu za nini? E, we go straight to the point, acha kunisumbua.
Ay bro uko fit.
Niko poa bro. Sasa unajua shida uko nayo maadhe.
Tena usiniite madhe, mimi ni mama yako. Shida uko nayo, mimi ni mama yako. Usijaribu kuniita madhe. Hebu semeni kwa nini mmeniita hapa. Na sijui kwa nini wao mnaniita na ninakuja. Niko na job nyingi za kufanya by the way.
Hujui ni kwa nini tukikuita unakuja?
Sijui. Eh, hebu semeni kwa nini mmeniita mimi?
So, wewe ulisema ile story, ulisema vitu zote wewe ndio uko nazo.
Ni mimi niko naye. Tena msichana wangu msimuinvolve from now. Niulizeni mimi kwa sababu kila kitu ni mimi najua kule iko.
Sisi tunadili na ule mtu mwenye ako na vitu, sawa? Kama huna vitu si hatudili na wewe.
Ni mimi niko nazo. Si nimeshasema ni mimi niko nazo. Haya, tuendelee.
Na ndio maana uko hapa, tunataka tujue kama umenitumanishia title deed yangu.
Nimetumana na niko naye na sikupatii. Wewe si tumekuachia hiyo nyumba, utuachie na hii tujenge. Ni nini wewe unataka nikaendelee kuishi huko ushago? Mimi ukiniona na kama mtu wa ushago, wewe tumesha kuachia hiyo ingine, wewe tuachie hii tujenge. Kwani si urudi ufanye kazi upate pesa ununue zingine? Ni nini unang'ang'ania?
Madhe, nisikize. Nisikize vizuri. Unajua tukifikia hapo kwa kuachiwa mali, tungeongea kwa heshima hapo mbeleni.
Heshima.
Nilijaribu.
Heshima gani? Heshima, yani watu wa heshima wakiitwa wanaota toka uende. Wewe hata pengine ukifuatiliwa uko na bibi wengine watatu huko. Sijui ni nini unatung'ang'ania kama unataka kurudiana na msichana wangu. Na ndio nimefikiri mumeniitia hapa tuongee venye mtarudiana. Unaanza shamba, shamba. Kama niyo unataka hebu tuiongee. Nijue naenda kupanga aje msichana wangu arudi muendelee. Mambo sijui unataka naona kama you are wasting my precious time, my friend.
Hebu nisikize madhe. Na nataka nikuambie kuanzia leo. Na nitashinda nikikwambia. Sitakuheshimu tena.
Hata heshima yako sitaki. Heshima yako nimesema sitaki.
Na sitakuogopa tena.
Ha?
Na nikuambie sasa ujue hivi. Si eti niko hapa sababu nimeshindwa kitu cha kufanya.
Umeshindwa ndio maana huwezi ukajilete wewe mwenyewe. Lazima utafute matrela. Huyu sasa ni nani wewe unamlete? Ni kwa sababu huwezi ukaniface. Unaniogopa, he?
Si mko hapa amekuface, anakuambia.
Kwa nini lazima wewe ungekuja? Si angekuja peke yake kama mwanaume. Kama yeye ni mwanaume. Kama yeye ni mwanaume angejilete yeye peke yake. Ni nini? Una lazima utafute sijui nani, kama siku ile sijui umeniletea sijui daktari nini nini. He? Unajua hamnijui. Ndio maana alirudisha sauti yangu kwa sababu hamnijui, hata yeye anajua.
Si alikuhurumia ndio maana alikurudishia sauti.
Ati huruma, huruma gani?
Sasa tena umeanza kukuwa na kiburi.
Ah, huruma gani? Wa kuhurumia ananijua na mimi naweza badilika.
Unajua wacha. Unajua.
Ni nini?
Na si alikufanya hivyo ukarudisha title deed, mkahama kwa nyumba.
He? Ni kwa sababu unajua mimi ni mtu mzima, mimi si rika ya hao, nyinyi ni watoto.
Unajua sasa niliwahurumia, tunabishana bishana na watoto nini. Oh, hizi ndiye anataka chukua hiyo nyumba. Sasa hii ingine mnataka ndio hamuipati. Ngo. Nimesema hivyo hamuipati. Do your worst. Fanya kenye unataka kwani. He?
Ile shamba ingine hiyo title deed ndio tunataka.
Hivyo masikio yako inasikia ama isikii?
Ulisema uko shago.
Nimesema hamupati. Sipeani chochote. Nimemwachia hiyo nyumba, alinifukuza kama umbwa, akanifanya nikapotea sauti, bas. Hiyo ingine haipati. Let him do his worst. He? Ni nini ingine atafanya?
Hakuna.
Hakuna. Mimi haniwezi.
Najua Msafiree, kwanza nakushukuru sana. Mi ni mtu napenda kufanya mambo yangu kwa njia inafaa na njia mzuri. Kwa mambo daktari amenifanyia pia yeye namshukuru sana.
Hebu nikuulize kwanza.
Sasa unajua,
Hebu nikuulize
Wewe si usikie.
nyamaza kwanza, nyamaza, wacha kelele, wacha kelele.
wewe. Sina kitu ya kusikiza hapo. Kama ni yeye unamuongelesha, si ungemuongelesha huku kabla hujaniita. Sikia nikuulize, umeoa? Wewe umeoa?
Sasa hiyo inahusikana aje na
Sasa ni swali gani hilo unaniuliza?
Umeoa wewe?
Kwani
Mbona unaniuliza?
Ninakuuliza kwa sababu unaona mtu mwenye anatakanga kurudia mtu anakujaga akileta mastori mastori mastori. Kwani wewe ndio wa kwanza kuchukuliwa shamba na nyumba? Wewe ndio wa kwanza eh?
So unataka arudie msichana wako?
baadaye nikuulize.
Ndio anataka, ndio maana ananiitaita.
Sasa ngoja, wacha nikuulize swali.
He, kwani ni nini ananiitaita? Ndio maana ananiitaita kwa sababu anataka. Sasa anapitia huko. Niambie tu mam, nimekuita hapa kwa sababu nataka tuongee venye tutarudiana na Whitney. Ningesikiza lakini sasa ndiye ananiita tu hapa kwa sababu anataka sijui nini. Ah. You are wasting my time.
Kuna kitu
Ay.
Bro. Hebu sema kenye ulikuwa unasema.
najua
Eh.
huyu mama namshangaa sana. Na hivi ndivyo amelea msichana wake. So nikijaribu kukua mzuri nikaonekana mbaya. Hakuna kitu sijawafanyia. Unasikia anasema niliwafukuza kama umbwa.
Umetufanyia nini? Umetufanyia nini na nini? Sema hesabu, umetufanyia nini na nini?
We
Si uzihesabu. Umetufanyia nini na nini? Hata hii hewa ni wewe umetupatia.
Madhe, punguza mdomo.
Ah.
Mimi nimewafanyia mambo mingi. Hata kuna biashara ya ile ya cosmetic beauty parlor nimewafungulia.
Ile ya cosmetic.
Na hapo hata sijafikia hapo.
Umewafungulia kina nani? Umefungulia kina nani?
Unajua
Umefungulia kina nani?
Na si ni msichana wako?
Hivi wewe ulikuwa uoe msichana wangu akae kama ng'ombe eh?
madhe, wacha kiburi.
Ulikuwa umuoe akae kama ng'ombe?
Na ndio maana nilikuwa na
Lazima umfungulie kazi, umjengee nyumba na pia uko na mtoto. We mbona akili yako umeiacha nyumbani?
sasa okay, ni sawa.
Tumia akili mtu wangu.
Hiyo akili yenye unasema niko nayo ndio hiyo nilitumia.
Huyo mtoto wako nafikiri anakula nini? Ama ulizaa mtoto mwenye anakula nyasi?
Okay, sikutumia akili kuwajengea nyumba nyumbani.
Hiyo nyumba gani hiyo inakaa kama banda ya ng'ombe?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wacha kelele mingi.
Ah.
Unajua vitu zingine usijifanye uelewi. Umesema mbona situmia akili sijui msichana wako.
Wewe ndio si muelewa.
Msichana wako ni kitu gani sijamfanyia?
Kwa sababu ulikuwa umemuoa.
Kuna siku umesikia amecomplain ako njaa.
He? He?
Nimemweka maisha poa.
It's your right.
Nimemweka maisha poa.
Ilikuwa right yako juu umemuoa.
Na ndio maana nilifanya hivyo.
Ah.
Na unajua huyu msichana wako kama ange mess na mimi, si kama singepata ni mtu malaya na hanya hanya huku na huku.
Malaya ni wewe.
Hatungefikia hapa.
Malaya ni wewe kwa sababu malaya huoa malaya.
Hatungefikia hapa.
Kwa hivyo ni malaya kwa sababu wewe mwenyewe ni malaya.
Wewe umejua aje?
Kwa sababu ni malaya, sememwita malaya, malaya na malaya si ndio wanakutananga. He.
Unajua mimi nashangaa na huyu mama sababu nilikuwa na expect ile siku nilimuita nikamwambia mambo msichana wake ananifanyia. Nilikuwa na expect atukalishe chini kama watoto wake, ajaribu kusuluhisha hiyo maneno, unaona? Lakini sasa nilikuwa surprised sana kuona ana support.
Na bado hujakuwa surprised.
Ana support msichana wake.
Bado hujakuwa surprised. Surprise bado itakam.
Na mimi
Hujakuwa bado surprised, ndio tumeanza hivyo.
sasa ndio nitaishi kukusurprise sababu mali yangu lazima mtarudisha.
He. Na sasa sio mimi. Sio Mama Whitney. Hey. Hey.
Sasa unajua kenye tumekujia hapa ni hiyo title deed, hiyo shamba yenye ulisema, yani hiyo title deed yenye ulisema unatumana ushago.
Hey.
Hiyo shamba ingine sasa. Hiyo title deed iko wapi?
Nimetumana na imeletwa na nimesema sipeani.
Iko wapi?
Niko naye. Sipeani. Sipeani. Kuna una swali ingine?
Unasahau chenye daktari alifanya. Na saizi unajua sasa unajua saizi atafanya ile worse kabisa.
Ah. Ah. Wherever, who cares? Who cares? Mimi ndio Mama Whitney. Hey, wengine photocopy.
Sasa umejiami hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Ah, kuna kitu anaweza nifanyia huyo. Hakuna.
Yaani huwezi appreciate kwa yale yote nimewafanyia.
Appreciate. Wewe umeweka msichana wangu mimba huko, umezaa mtoto, tunakaa na mtoto, tunamlea. Leo hii unaniambia mimi ni appreciate. Wewe ni appreciate nini?
Wewe uko na idea yoyote kwamba nilikuwa nimeajiri mfanyikazi kwa nyumba, alikuwa ananilelea mtoto?
So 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 what?
Uko na hiyo idea? Okay, mtoto wangu na hata nashangaa mtoto wangu alikujaje kwako? Eh? Sababu mimi nilikuwa nataka mtoto wangu akae kwangu aishi maisha poa. Nikamwajiria mfanyikazi. Eh?
Unajua shida yako,
Whitney anafukuza mfanyikazi ndiye afanye umalaya yake akuletee mtoto. Unaona? Kwani mlikuwa mmepanga? Eh?
Lucky.
Wewe na msichana wako mlikuwa mmepanga kuni
Lucky. Kama hauna kitu ingine ya maana kuniambia, naomba niende. Kuna kitu ingine?
Title deed- Sisi tumekuitia hapa ulete title deed.
Na nimesemaje?
Hakuna mahali unaenda.
Nimesemaje na ninarudia.
Hakuna mahali unaenda na hatuko hapa kukupembeleza.
Lucky. Unaona unataka
Ngoja wewe.
Unasikia?
kunipanda wewe.
Hakuna mahali hatukupembelezi. Kwanza siwezi.
Hiyo title deed ya shamba ingine iko wapi? Na mbona hutaki kupeana? Hebu toa reason.
Ni kwa sababu Wait, tumemwachia ile nyumba.
Genuine reason.
Ile nyumba bado hata iko it's not even complete kabisa.
Ambapo ni nyumba yangu. Hiyo ni jasho yangu. It's my house.
Sawa.
It's my fucking house.
Oh, it's your fucking house.
Yes.
Oh, really? Okay. You that fucking house tumekuachia. And then unataka bado kufuatilia hii.
Hii shamba ingine.
Eh, niko naye na nilitumana kuleta kutoka ushago imeletwa.
Hiyo shamba, hiyo title deed.
Lakini hiyo title deed niko naye na iko na jina ya msichana wangu na I can pick up from there.
Fine.
Yes, no.
Majina isikupe pressure. Sawa?
Itanipea pressure cause the moment the moment title deed
Utanipea title deed yangu kwa uzuri ama bado tufanye vile vile tunajua.
Hivi Wewe sijui unajiita sijui ni askari ama ni nini. Hivi wewe unajua sheria kweli title deed ikiwa na jina ya mtu?
Hiyo itabadilishwa. Wewe leta kwanza title deed.
Itabadilishwaje tu hivyo kichwa kichwa?
Whitney ni mwenyewe tena na yeye abadilishe.
Hakuna.
Hiyo usijali, venye nitabadilisha usijali.
Ni Tena toeni Whitney kabisa kwa hii story.
Ndio na tunakuambia wewe uko na si uko nayo wewe?
Niko naye ndio.
Na si majina sio zako ziko hapo.
Ni mtoto wangu. Iko na jina ya mtoto wangu. Niko na right ya kukaa naye.
Wewe tuletee title deed.
Sasa unajua hata hatufai kupigana hii vita na wewe. Actually wewe ni mzazi.
Tunapigana na wewe juu yeye ndiye ako nazo.
Unaona? Sasa wewe hata tunasumbuana na wewe sababu msichana wako alikufanya sijui alikutumia. Unajua msichana wako ni mjinga sana.
Kama wewe.
Namfanyia kitu cha maana alafu pia anakuinclude.
Ni mjinga tu kama wewe. Ni mjinga tu kama wewe.
Sasa reason, sasa hujatupea reason ya kutaka kubaki na hiyo shamba ingine na hiyo title deed.
Ni kwa sababu hatuwezi ishi juu ya mti na tuko na mtoto wake.
Na si aliwajengea nyumba ushago.
Ile nyumba yenyewe inakaa kama banda ya kuku. Nani ataishi huko?
Mbona akijenga huko unasema inakaa hivyo?
Ah, mi sio mtu wa kuishi ushago.
Bro.
Ah, ah. Mi sio mtu wa kuishi ushago.
Acha nikuulize.
Ah,
Five bedroom inakaa kibanda ya kuku.
Sasa hii five bedroom hiyo nyumba unajenga huko ushago bado unasema ni kibanda ya kuku.
Ah, ah. Nyumba hata haina tiles.
Wewe kuna yako umejenga? At least wewe amejaribu amewajengea nini five bedroom.
Sasa unataka kuingilia mambo yangu personal.
Unajua ni venye
No, wacha kusema anajaribu kuingililia.
Unataka kuingilia mambo yangu personal.
No. Usifike hapo, usifike hapo. Umesema niliwajengea nyumba inakaa vibanda vya kuku. Ndio nataka umueleze, umwambie. Na ukuwe open, kuwa straightforward. Wacha mambo ya kupita kando kando. Najua wewe na msichana wako nimegundua mko na ujanja mingi. Mi sijui mlilelewa na nani. Hii ni tabia gani?
Ni wewe umetulea. Unauliza nani ametulea? Wewe ndio umetulea.
Amewalea aje?
Kwani nikioa msichana wako nilikuwa nimeangalia wapi?
Nashangaa. Nashangaa. Huyo unaita malaya ndio ulipenda. Eh, huyo unaita mjinga si ndio ulipenda?
Sasa mlikuwa mnapiga dili na msichana wako huyo akileta doa alafu mnakula nyinyi wote.
Wewe inakuhusu nini?
Ah, sasa si mimi nakuuliza.
It's none of your business.
Sasa si basi tupe hiyo title deed ya shamba ingine.
Sipeani. Fanyeni kenye mnataka kufanya. Do your worst.
Utatolewa hapo tena venye ulitolewa kwa nyumba ukatoka.
Wherever.
Kwa ile nyumba.
Ah, kwa unafikiri na miaka yangu ni mimi wa kutishiwa tishiwa na vitu za Nairobi hii? Ah.
Sasa kama ulikuwa kama basi unasema eti huyu jamaa aliwajengea nyumba ushago na hutaki kukaa ushago, basi ungemwambia kujengea nyumba Nairobi. I'm asking you a question na si nakuuliza kwa ubaya. Kama uko unataka ushago,
Sio mujibu nikiwa hapa, mujibu.
Kama uko unataka kujengea ushago, si basi ungemwambia kujengea Nairobi.
Mjibu.
Unajua huyu jamaa ako na mambo ya kienyeji kienyeji sana. Ako na mambo ya kienyeji kienyeji.
Na ndio maana alinipeleka ushago, ndio mambo ya Wakenya anafanya hapa Nairobi nisijue.
Gani?
Kumbe amekuta msichana wangu.
Sasa mimi sijakuoa. Na wewe kama mama kule nyumbani nimeona boma yako ni imechakaa.
Achana na mimi. Lucky, achana na mimi. Achana na mimi.
Siachani na wewe kama hujanirudishia mali yangu.
Na sikupei. Utafanya?
Na nitafanya kitu mbaya.
Sikupei. Ah.
Msafiree.
Kwani mimi sitishiki?
Najua vitu zingine ndio maana unaonanga mtu amefanya kitu mbaya.
Fanya.
Na wacha nikwambie bro, sikuangi mtu wa kufanya vitu kama hivi. Lakini kwa yale mambo huyu mama amenifanyia na msichana wake, actually kama si daktari amenisaidia na pia ukani connect na daktari, na ikawa nimeona kazi daktari anafanya nikaiamini. Bro, ile hasira nilikuwa nayo huyu mama na msichana wake, hata ungekuwa unawasikia.
Ungetufanyia?
Wacha tu nikwambie ukweli.
Ungefanya nini?
So mama, wacha nikwambie kitu moja.
Ah.
Huu mdomo uko nayo.
Mdomo wenyewe hailipii tax. Wacha niongee, eh?
Unajua tunasikia hata mtoto, tulisikia hata mtoto kuna mahali wewe ndio umeweka mtoto mahali.
Kwani ulisikia mdomo inalipiwa tax? Ah, ndio.
So hatujafika hapo bado. Wewe Kenya sasa tunataka ile title deed yenye ulisema inatoka ushago.
Eh? Nimesema sipeani. Kama mko na masikio msikie na msiniulize hiyo swali tena. Nimesemaje? Sipeani.
Unataka kwenda kufanya nini kwa hiyo shamba?
Ikuhusu.
Actually nilikuwa naona hata hii duka ya cosmetic nilikuwa nafikiria hata niwaachie. Lakini naona vile huyu mama anaringa hapa anajigonga kifua na hana kitu.
Hata tena ukijaribu kuifuatilia hupati. Hey.
Nitaenda kuichukua.
Ni sawa, jaribu, hautapata kitu. Yenye kenye umeshapata imetosha.
Mali yangu utarudisha, upende usipende.
Ah. Nimeshakwambia na narudia, do your worst. Sisi ndio wamama wa Nairobi.
Lakini huyu ni mama aina gani huyu sasa?
Ah.
Wewe ndio nyinyi ndio kusema Nairobi.
Sisi ndio kusema.
Si ndio kusema ulifukuza ile siku na daktari. Sasa unasema nini?
Ah, na buy tu time. Na buy time. Moto wangu inakuja.
Moto wako inakuja. Sasa utafanya?
Just give me time, utajionea.
Time is running na hatuoni kitu tunafanya.
Huyu kumRIP ni rahisi sana.
Nataka kumRIP huyu.
Huyu kumRIP ni rahisi sana. Wacha tu nimpe time afanye fanye ujinga.
Sasa hapo kwa RIP, I think utakuwa umenifikia.
Ha, sawa. Sawa. Unajifanya unajua kufuatiliana fuatiliana.
Wewe sasa unajua mimi kazi nafanya, unajua ni wangapi nimeweka chini.
Unajua kunifuatilia sana. Ah.
Najua wewe na msichana wako hamngenichukua muda. Hata ningekuwa sina haja na hiyo mali, wewe ningewalalisha kitambo sana.
Ah.
Kitambo sana.
Ah. Tumeona wangapi? Kwani wewe ndio wa kwanza?
Na nilifanya
Wewe ndio wa kwanza kushika hizo nini bunduki za kuua ndovu huko. Ah.
wacha nikwambie kitu ilifanya hata nikakuja kwa uzuri. Ni vile nilikuanga na kuheshimu, nilikuwa najua we kama mother in law ni mtu tunaweza elewana.
Kuna kitu ingine ambaye mnataka? Is there anything else?
Tunataka hiyo title deed.
Punguza kiburi.
Na nimesema hampati.
Nataka title deed.
Ah, hampati. Mwache kuniwestia time. Na usiniite tena tafadhali.
Hatujafika kwa mtoto. Lazima nikutafutie nirudishe hiyo. Si wewe ndio ulikuwa umesema hiyo title deed utaleta ushago.
Takuja nikupige ngumi ya kichwa mimi.
Wewe nipige lakini upewe hiyo vitu zake.
Hey, mi sitaki ujinga.
Unajua mtu akikutendea mema pia unafaa ushukuru. Sasa bado unamtusi.
Na the last time nilisema kama ana uwezo wa kuchukua ule mtoto amrudishe kwa tumbo, msichana wangu akue venye alikuwa kabla, nitampatia, lakini juu hana hiyo
Au ni ujinga gani anaongea?
Na si wewe nyinyi aliwajengea nyumba na si hajasema eti anaenda kubomoa hiyo nyumba yenu.
uwezo, na si akabomoe.
Hata sina haja na hiyo
Hajasema hivyo, hata hana haja nayo. Hiyo yenye
Na si
nyumba.
aliwajengea ushago.
akabomoe.
Hiyo nisha kujengea nikaachana nayo.
Ah, enda ukabomoe, ukauze,
Mimi hata sina haja nayo. Actually kitu chenye nilikufanyia kama mzazi nishaachana nayo.
Eh.
Lakini chenye nilifanyia msichana wako akiwa bibi yangu simuachii.
Kia nikwambie, wewe mwanaume hauna adabu, hauna heshima, yani like I don't know wewe ni mtu aina gani.
Ile heshima nilikuwa nayo wewe ndiye umeivunja.
Huyu mtu hajalipa hata mahari. Huyu mtu hajanilipa hata mahari. Unamsikia hapa anaropoka, maneno inamtoka.
Msafiree, Msafiree, Msafiree. Kwanza kabisa hata amegusa babaya. Nikipata msichana wake na mwanaume kwangu, hiyo ndio mpango nilikuwa nataka nipange ya kwenda kumlipia siku.
Unajitetea, unajitetea, unajitetea. Iko wapi evidence? Hakuna mtu anajua ati ni evidence ati sikio ndio ulikuwa ukuje ulipe mahari. All that time mpaka mtoto wako 5 years. Kwa nini hujalipa mahari? Why?
Kwa nini hujalipa mahari? Ona aibu.
Alikuwa anataka kumsurprise.
Ona aibu.
Sasa wewe.
Ona aibu. Ah, Sikia
Sasa wewe.
Sasa acha nikuulize swali.
Sasa mimi na wewe nani anafaa kuona aibu?
Ungekuwa umelipa mahari Nonsense,
Wewe ndio unaguide msichana wako vibaya.
Na wewe mbona unakaa
Wewe ndio unaguide msichana wako vibaya.
nonsense.
Mwanamke mkubwa na tabia kama hizi.
Acha nitafute daktari bro.
Msafiree.
Haizi enda mahali huyo.
Hebu nisaidie tafadhali sababu bro, huu mama na msichana wake mimi nitawamaliza.
Unajua alikuwa amesema hiyo title deed anatoa ushago na amesema imekuja nataka kupeana, si ndio? Sasa nataka nilete daktari hapa hapa, akuja hadi hapa. Unaona anajua venye anafanya udemu arudi hapa hivi, alafu atamfanyia punishment. Hiyo title deed atatumana iletwe.
Huyu mwanamke anijui.
Hmm?
Huyu